Majina yangu naitwa Baraka Zacharia, ni mwanachuo wa chuo cha Ilabs Institute of Science and Technology kinachopatikana mkoani Mwanza, wilaya ya Sengerema hapa mjini, nikisomea kozi ya umeme wa majumbani. Kwa hapa nilipo nina vifaa, baadhi ya vifaa ambavyo fundi umeme anatakiwa kuwa navyo ili aweze kufanya kazi yake ya umeme katika nyumba. Cha kwanza kabisa, hii hapa kwa jina la kifundi inaitwa hama au jina lingine tuliozoea Kiswahili inaitwa nyundo. Hii nyundo ni muhimu sana katika kazi ya umeme, maana nyundo hii husaidia kugongelea msumari na kutoa msumari. Pia nyundo ni muhimu sana, inasaidia katika fundi umeme, kazi ya umeme. Inaweza pia ukang'olea msumari ambao umeweza kupinda au unagongelea msumari. Asante. Na kingine, kifaa kingine hii hapa tena inaitwa pliers. Pliers hii ni kifaa muhimu sana katika kazi ya umeme. Hii kifaa hutusaidia pale kutwist au kwa jina lingine inaitwa kukunja, kuunganisha nyaya. Zile nyaya ambazo unataka kuunganisha kama live au neutral unaunganisha hapo. Na pia hii pliers ina kazi nyingine hapa, kuna eneo hapa unaweza kutumika kukatia nyaya. Kukatia nyaya maji hapo kuna kifaa special kukatia nyaya kinachoitwa side cutter, hapa sijaweza kuja nacho. Kipindi kingine nitakuja nacho uweze kuona zaidi. Hii pliers ndio inafanya kazi hiyo. Na hii pia ni pliers, ina kazi moja tu na sana hii. Hii inaitwa screwdriver au kwa jina la Kiswahili inaitwa star. Star hiki ni kifaa ambacho kinatumika kufunga na kufungua screw. Hii kifaa husaidia sana kufunga screw. Endapo na screw yako unafunga kwenye switch pale, unakaza sana unafunga, au unahitaji kufungua uweze kufanya marekebisho kwenye switch yako, kutumia kifaa hiki. Hii pia ni kifaa muhimu sana katika kazi ya umeme, ambacho kifaa hiki hutumika kupima mtiririko wa umeme. Hii kifaa ni muhimu sana, ambapo pale ukienda kufanya wiring wako au umeenda kufanya ufundi wako kwenye nyumba ya mtu fulani, unatakiwa uwe nacho kifaa kama hiki, ambacho kifaa hiki kinaweza kikakusaidia fundi kupima umeme ulioko hapo. Maana usipoenda na kifaa hiki ukaenda hivi hivi bila kutumia kifaa hiki utakosa kitu cha kupimia. Ukikosa kitu cha kupimia unaweza kupigwa shoti, unaweza kushindwa kugundua je kuna umeme au hakuna umeme. Pia hii kifaa hii tester husaidia kufungua na kufunga skru ndogo ndogo. Ndio kazi ya tester hii. Napenda sana kuwakaribisha ndugu na jamaa popote pale mlipo katika chuo chetu cha Ilabs Institute of Science and Technology kinachopatikana mkoani Mwanza, wilaya ya Sengerema. Ewe kijana ambaye uko nyumbani umemaliza darasa la saba, kidato cha nne, una sehemu yote ya kwenda, nakaribisha sana katika chuo chetu cha Ilabs Institute of Science and Technology kinachopatikana mkoani Mwanza, wilaya ya Sengerema. Hapa chuoni huwezi kuondoka hivi hivi, lazima utaondoka na kitu kilichokuleta. Mafunzo ni bora, walimu wa kutosha, unafunzwa kwa weledi zaidi. Na pia hapa nimekuja kwa muda mfupi sana, mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita, mpaka sasa hivi nimeweza kufahamu vitu vingi sana ambavyo nikipeleka hata nyumba ya mtu nikamfungia mtu vizuri wiring yake na bila shida yoyote. Nakaribisha sana ndugu yangu popote pale ulipo, maana hapa Ilabs ndio bonge, ndio chanzo cha mafanikio. Karibu sana ndugu jamaa na marafiki, na pia nakuomba pia usisahau kusubscribe na kulike na comment na kushare katika channel yetu hii inayoitwa Baraka Zacharia. Ni mimi wako mpendwa, jina langu naitwa Baraka Zacharia, tuko na ndugu yangu Laurent Joseph Mkuyu, tumetoka mkoa mmoja. Karibuni sana.
Asante sana.